Hata ukifanya sawa, wengine hawatokupenda. Wapo watakaokuona kwamba umefanya zuri, lakini usitafute kuwaridhisha wote, na wala usitafute kila mmoja akubali ulichokifanya. Nenda katika mstari wako wa sawa, endelea na kazi zako, kazi iendelee. Lakini ukitaka kusema hakuna kundi fulani halijafurahi, kuna wengine, hakuna. If you want to please all, you'll please none. Ridha aljamii ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wote ni malengo yasiyofikiwa na mtu. Ukitaka kuyafikia wewe, tutakuwa hatukuelewi kwamba umemridhisha kila mmoja, amekuwa pleased, alhamdulillah, kila mmoja. Hakufanya kazi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka duniani, kila mmoja amekubali kazi yake, bali alipingwa na watu wa karibu naye. Anasema, namuona mtu mwenye uso wenye kung'ara, nyuma yake kuna mwingine mwenye uso wenye kung'ara, mzuri wa sura, yuko sokoni anawaambia watu qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Yule wa nyuma yake anawaambia la tusaddiquhu innahu kadhab, msimwamini huyo, huyo ni muongo. Nikauliza, hawa ni akina nani? Mbona kama wanafanana? Akamwambia huyo mbele ni Muhammad ibn Abdullah, na huyo nyuma yake ni ammi yake Abu Lahab. Ami anampinga mwanawe, anamwambia huna lolote, wewe ni muongo. Mtume kapingwa na watu wa nyumbani kwake. Wewe usishangae ukapingwa na watu ambao uliamini kwamba watakutetea.